Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa jina, shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa.
Naitwa Mohamed Hassan. Kabisa.
Mchezo wa leo ukiwa ugenini Tunisia, mchezo wa kwanza, unachukua ni mchezo wa aina gani kwako?
Mimi naona mchezo wa leo tuangalie dakika 90 blaza. Kipenga cha mwisho ndo kitaamua au vipi bwana? Aliyepata ushindi 8, aliyesare 8, aliyetoka na nini 8 au vipi bwana? Ndio tuangalie hivyo. Mimi nikiongelea kusema nitashinda mimi. Wao nao wanataka kushinda au vipi bwana? Sisi tuangalie filimbi ya mwisho blaza katika mchezo wa leo.
Okay, kinachosadikika kwa namna nyingine kama Yanga akipoteza ushindi ni hali ya hewa pia, kwa sababu hali ya hewa ya Tunis pale ni baridi sana. Wanasema leo itakuwa nyuzi joto 6. Siku tatu nyuma ilikuwa ni 9 kwa mujibu wa Yanga wenyewe. Unadhani hali ya hewa inaweza ikafanya timu yako kupoteza mchezo wa leo?
Hali ya hewa haiwezi kufanya mchezo wa leo Yanga akapoteza. Ni hali kama hali nyingine zilipokuwa katika nchi nyingine au vipi bwana? Yanga watacheza kwa quality wao wachezaji walivyokuwa au vipi bwana? Tafuta ushindi vyovyote, sio hali ya hewa, kwa sababu mchezaji unapoingia uwanjani lazima unabadilika, yani hali ya hewa yenyewe isikii tena kibaridi au sivyo vipi bwana? Lazima pambane, Yanga atapata ushindi.
Unaenda kumkosa leo Morrison na Faisal. Kipi unaona kitakuwa kimepungua kwenye kikosi chako?
Mimi sione kichopungua chochote katika Yanga. Kwa sababu wachezaji wote wa Yanga ushasajiliwa Yanga pale au vipi? Wewe ni mchezaji ambaye umeaminiwa ni mkubwa, unachezea timu kubwa au vipi bwana? Sasa akikosekana mchezaji mmoja haiwezekani kusema da Yanga atapoteza kwa vile Morrison hayupo. Au vipi bwana? Kuna Aziz Ki, kuna Khalid Aucho au sio bwana, Yannick Bangala ni wachezaji ambao wenye quality ya juu. Au vipi bwana? Wewe Morrison yenyewe hata hizo ligi za huko au sio bwana, kwa wachezi huko kwa South Africa, hapo amezoea nchi nyingine aingie. Au vipi? Sasa sisi ni wachezaji wenye quality, timu yote anacheza yani. Wachezaji wote anacheza katika mechi yoyote yani. Yani usisigitike mshabiki kusema eti Aziz Ki nani hayupo, si Morrison hayupo, Fei Toto hayupo. Blaza, Fei Toto mechi ngapi hayupo? Yanga wamepoteza hata mechi moja katika mechi 9. Fei Toto hayupo, Yanga imeshinda mechi hizo zote. Sasa ina maana mchezaji usimtegemee mchezaji mmoja katika timu. Wachezaji wote wanasajiliwa kwa ndio maana katika namba moja anasajiliwa wachezaji hata wawili kwa kusaidiana kwenye kaili namba, au sio bwana? Ukiondoka wewe na nini mwenzako unapata ushindi. Au sio bwana? Sasa unapomtegemea mchezaji mmoja, baadaye akija kumwambia mchezaji mmoja ndio mnagombana kwenye vijio. Oh, mchezaji hajacheza, hajacheza. Hakuna hiyo. Timu inasajiliwa wachezaji 30 na ngapi, wote watakiwa wacheze kwenye timu. Au vipi blaza? Ndio hilo bwana.
Timu yako imetimiza miaka 88. Tumepiga story hapa na shabiki wa Simba. Amesema miaka yenu 88 ambayo mmetimiza, lakini mafanikio bado mko nyuma, hamdeserve vitu ambavyo mnavifanya kwa umri wenu ambao mnao mpaka sasa.
Yanga anasherehekea miaka yao 80 na ngapi sema? 88 kwa ukubwa wao. Hiyo ni sherehe yao wameiandaa. Au vipi bwana? Useme ati mafanikio yao yapo.
Mafanikio bado, yani mna miaka 88 lakini kuna mafanikio hamna mpaka sasa.
Ndio maana kwamba Yanga ni sherehe hiyo wameandaa sherehe yao kama miaka kama unavyo wewe basi yako sio tarehe fulani umezaliwa. Tu wamefanya sherehe au vipi bwana? Ni Yanga wamejekea hiyo ndio story yao au vipi bwana? Hiyo kusema sijui hajafika robo finali katika ukubwa wao hajafika nini kwenye klabu bingwa Afrika si robo finali, hiyo haihusiani hiyo kwenye michezo. Au vipi bwana? Timu haipo hivyo. Wewe ukisema hivyo Yanga itakiwa aseme sasa hivi wewe utakiwa useme sasa mimi nina kombe fulani nimechukua la nini? La klabu bingwa Afrika au sio bwana? Ndio mkubwa wangu, ukubwa wangu ndio utakuwa hapo. Lakini sio kusema eti ukubwa wangu kufika robo finali, hiyo brother sio. Wenzako anasajili mchezaji achukue kombe lile na aje historia. Sio kufika pale. Hata sasa hivi Al Hilal au sio bwana, akifika robo finali akitolewa, mwaka ujao na mtimu wa kocha anaenda kocha mwingine kwa sababu anataka ile kombe. Au vipi? Wewe sio kufika pale robo finali tu useme mimi ndio ni mkubwa za hakuna kama hicho blaza. Ukubwa ni kuchukua kile kitu. Hayo jeke ukubwa, chukua kile kitu ndio utakuwa mkubwa zaidi.
Leo unategemea jumla mabao mangapi pale jijini Tunis?
Tuangalie dakika 90 blaza za kipindi cha mwisho. Au sio? Kipenga cha mwisho tutajua aliyoshinda nani. Mimi sio shehe bwana akakwambia tutashinda sigoli ngapi? Haiwezekani. Filimbi ya mwisho utajua atakayeshinda nani. Au vipi bwana?
Jana mpinzani Simba uliona, ulitazama game yake?
Kacheza vizuri kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kwa bwana. Kacheza vizuri sana kipindi cha pili. Lakini kipindi cha kwanza kabanwa. Wale washikaji wako wanapiga mipira. Kwanza wapo wana quality wa mwili. Au vipi bwana? Afu wanakaa na mipira. Au vipi? Simba wako wanaruka kipindi cha kwanza na ukaruka kama mahindi yabisi. Au vipi bwana? Wakaja kipindi cha pili wakatulia, wamekosa nafasi Striker yote anakosa nafasi katika mpira. Mimi kwa naangalia mpira wa Uingereza, Blaza Torres anatoka Liverpool au vipi? Anakuja Chelsea anapigiwa pasi na Lampard, anaenda yeye na kipa. Iko Portsmouth na Chelsea. Yeye na kipa anakuja, kipa anapiga nini, mpira unaenda pembezoni ya nini? Hiyo inatokea katika mpira.
Kwenye hilo wasimlaumu kabisa John Bocco.
Wasimlaumu John Bocco, unakosa. Yaani mpira upo hivyo. Yaani mpira unaweza kufunga sehemu ngumu, unaweza kushinda sehemu laini kabisa yani katika mpira. Kwa sababu blaza mimi nimeshagusa gusa kidogo, wewe unajua ugumu wa mpira au vipi bwana? Wewe usiseme da mimi pale nafunga, huwezi kufunga. Mpira unaweza kupigwa pasi blaza hapa uendi yani. Unaona bwana? Mpira unakupita hapa. Sasa mshabiki tu anakaa, mimi pale mimi nafanya, huwezi fanya. Yaani mwenzako mimi anachukulia mazoezi na nakosa. Wewe una mazoezi yote na unasema mimi nafanya pale. Hauwezi yani. Sisi naongea tu kishabiki tusifurahishe mabaraza kama hivi yani.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa wanamlaumu John Bocco, bwana ametuuza bwana?
Simlaumu ni striker wao. Striker wao mzuri sana yani. Hizo ni nafasi unakosa kama mchezaji mwingine yote anakosa.
Waendelee kumwamini John Bocco.
Waendelea kumwamini. Yale makosa aliyofanya pale atakuja kurekebisha nyumbani. Au vipi bwana? Mimi nimekosa vipi pale na mimi nitakaa vizuri hapa, nitafunga nyumbani, nitapa timu yake ushindi.
Mechi ijayo wanacheza na Raja Casablanca. Habari yao uliona kule Vipers alipigwa 6 na Raja.
Sasa hiyo ni shughuli nyingine sasa hiyo. Yaani wakija hapa wao wanakuja hapa Raja. Sisi tunajua Waarabu. Wao wakija hapa wanazuia, wanapata zao sare, wakifika kule na kupiga mkono ndio kilichobakia hicho. Yaani sisi tunajua Waarabu. Atakuja wanajidondosha dondosha we. Kipindi cha dakika za mwisho sare sare. Naenda kule sasa Waarabuni kwenye ardhi. Unaenda unakalia mkono narudi hapa ni aibu tupu. Asubuhi tunaongea mengine hapa tunachekana.
Kwa maneno yako unaona Simba nusu finali msimu huu ambayo ndio mategemeo yake anaenda?
Bana kimpira inawezekana. Blaza mpira usiuchukulie hivyo yani. Mpira unawezekana wewe unabezwa au kuna Simba yuko pamebezwa kipindi cha nyuma anakutana na TP Mazembe na nani wale nani wa Kongo wale klabu nani wale FC Vita anakufa Simba hapa hapa, akaja Simba akaonyesha maajabu. Nkane Devu amekuja hapa anapigwa, ameshinda kule Nkane akaja hapa akapigwa. Watu wako itegemei. Wachambuzi wote wako wanasema Simba hii atoboe atoboe, lakini Simba paka katusue, na maana usimdharau mtu yoyote yani. Yani game yote usidharau katika mpira. Hata mtu anayeshuka daraja timu ya chini sasa hivi anakufunga wewe ulikuwa namba 1 juu.
Tuongelee sasa, kama wewe ni mdau wa soka kwa vilabu vyetu vya hapa nyumbani, Simba, Yanga, sasa hivi kwenye michezo ya kimataifa, una nini cha kusema kwa mashabiki wenzako?
Kwa mashabiki wenzangu mimi tuishangilie timu zetu hizi hapa. Asi tupate ligi yetu ipo nafasi ya 5 sasa hivi. Yaani tushangilie kwa nini Yanga ikicheza tushangilie kwa wote, Simba ikicheza tuseme ndio uzalendo hatuna wengine mashabiki. Akicheza Simba tutamsomea michuano hii, akicheza Yanga tutasomea au vipi? Lakini tuwe kitu kimoja michuano hii, twende juu zaidi, ligi yetu izidi kupanda chati au vipi bwana? Ndivyo hivyo tufanye hivi mashabiki.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.